Umebaki muda mfupi wa kushuhudia mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo KMC wakicheza nyumbani wanakabiliana na wananchi Yanga katika mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mechi ya raundi ya 21 kwa kila moja. Ni mechi ambayo hakika kwenye vikosi vya timu zote mbili kazi kubwa iliyopo ni kuona namna gani ambavyo KMC walau watapambana kuhakikisha wanapata point katika mechi hii. Lakini kwa Yanga wanachohitaji bila shaka ni kocha Pedro Gonçalves kupata pointi tatu muhimu ili aendelee kuwaacha wanaofuatia katika msimamo wekundu wa Msimbazi Simba, ambao hivi sasa kabla ya mechi za leo Yanga ipo juu kileleni ikiwa na pointi 48, halafu wekundu wa Msimbazi Simba ambao pia wanacheza leo hii dhidi ya JKT Tanzania wanafuatia wakiwa na pointi 43. Kwa lugha nyingine, Yanga imewacha Simba pointi 5 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na hivyo wanajua wakiteleza Simba ambao watacheza na JKT Tanzania wakishinda, maanake watakuwa na pointi 46. Sasa wao kwa mfano wakitoa sare watakuwa na pointi 49, tofauti ya pointi itakuwa 3 badala ya 5 zilizopo hivi sasa baina yao. Wote wameshacheza mechi 20 kila mmoja. Lakini KMC kazi kubwa walionayo ni kwamba wakati wanakwenda kukabiliana na Yanga inayohitaji ushindi ili iendelee kutanua uongozi wake iko juu kileleni, wao wako mkiani kabisa mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. KMC ndani ya mechi 20 pointi walizonazo ni 9. Ndiyo timu yenye pointi chache kuliko zote katika Ligi Kuu Tanzania Bara, yani hata wa pili kutoka mkiani, yani baada ya wao wenye pointi 9 wanaofuatia Tanzania Prisons wana pointi 14, wamewaacha wao pointi 5. Kwa lugha nyingine, hata wakishinda dhidi ya Yanga leo hii bado wataendelea kuwa mkiani kwa sababu pointi zao zitaongezeka kutoka 9 zitakuwa 12. Lakini tu uzuri ni kwamba wakifanya hivyo, maana yake wataanza kupiga hatua za jitihada za kutoka mkiani. Wanakwenda kucheza kwenye mechi hii zote zikiwa katika ncha mbili tofauti, Yanga ikiwa ndio vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara wa kwanza, wao wakiwa mkiani mwa Ligi Kuu Tanzania Bara nafasi ya 16. Yanga pointi zao 48 zitokanazo na mechi 20, manake performance, ufanisi wao ni asilimia 80, kwa sababu pointi 48 katika 60 ukizidisha kwa 100 ndipo unapata pointi hizi. Lakini KMC wao kuwa na pointi 9 kati ya pointi 60 walizopaswa kuwa nazo, maana yake wameshacheza mechi 20, ukizidisha kwa 100 unapata performance yao ni asilimia 15. Kwa hiyo unaona kwenye makaratasi Yanga chini ya kocha Pedro Gonçalves kikosi chake hata aamue kumwanzisha nane leo hii miongoni mwa nyota alionao, bado kwenye makaratasi inaonekana wana nafasi kubwa ya ushindi kwa sababu performance ya Yanga ni asilimia 80 kulinganisha na performance ya KMC. Kwenye mchezo wao mzunguko wa kwanza, KMC walikutana na Yanga ambayo inatumia kwenye uwanja huo wa KMC Complex pale Mwenge jijini Dar es Salaam. Wote wanatumia uwanja mmoja, lakini KMC ndio wenyeji haswa. Kwenye mzunguko wa kwanza Yanga walikuwa wenyeji katika uwanja ambao ni wa KMC. Mechi ilikuwaje? Yanga walishinda 4-1. Tena KMC walikutana na Yanga yenye akina Andy Bobo Boyeli aliyefunga mabao mawili ikiwamo la mkwaju wa penalty. Ni Yanga ile akina Dumbia, Yanga akina Celestine Ecua. Lakini leo hii wanakutana na Yanga iliyochangamka zaidi, ina ongezeko la wachezaji kadhaa kuwaongezea makali kikosini, na hivyo watalazimika kufanya kazi ya ziada kuhakikisha wanapata point, kwa sababu kwenye makaratasi kuna tofauti kubwa sana baina yao. Malengo ya Yanga ni kutoa ubingwa wa 5 mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. KMC wanahitaji kujikwamua kutoka mkiani, kujinusuru kutoka kuteremka daraja, maana tishio la kuteremka daraja ni dhahiri shahiri hivi sasa. Pointi walizonazo Yanga 48 pale juu, KMC kwa mechi walizobakiza hata wakishinda zote hawafikii pointi walizonazo Yanga pointi 48, kuonyesha tofauti baina yao. Lakini kwenye mabao ya kufunga, Yanga ndiyo timu yenye mabao mengi kuliko timu zote katika Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa na mabao 46. KMC ndiyo timu yenye mabao machache kuliko zote katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sababu ina mabao 8 tu tangu Ligi Kuu Tanzania Bara ianze msimu. Mechi 20 wamefunga goli 8. Lakini Yanga ndiyo timu iliyoruhusu mabao machache zaidi, mabao 5, na hivyo kuwa na goal difference ya 41 GD. KMC ndiyo timu iliyoruhusu mabao mengi kuliko timu zote katika Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa imesharuhusu mabao 31. Kwa hiyo unaona hapa tofauti ya mabao Tunasema goal difference ni takriban mabao 23 hasi, mabao 23 hasi, maana wamefunga 8, wameruhusu 31. Sasa katika mazingira yoyote yale, kwenye makaratasi Yanga inaonekana wana mechi rahisi. KMC hivi sasa wako chini ya kocha Imani Mwalupetelo, Yanga wako chini ya kocha Pedro Gonçalves, na KMC wako na kocha Imani baada ya kuachana na makocha Marcio Maximo Brazil aliyeshindwa kuifikisha pale ambapo management ya KMC ilikuwa ikitarajia kutoka kwake, lakini pia kocha Mohamed Bares naye alijiunga na KMC akabwaga manyanga, na sasa wako na Imani Mwalupetelo kwenye kikosi. Matarajio ni kuona Yanga leo hii chini ya kocha Pedro Gonçalves anayo fursa kubwa ya kupanga wachezaji atakao, maana ana wachezaji wengi waliofiti kucheza, lakini tofauti tu ya baadhi yao akiwamo Mudathi Yaya Abbas ambaye anatumikia adhabu ya kukosa mechi tatu kutokana na kukutwa na hatia katika mechi walioshinda 3-0 dhidi ya Pamba Jiji kule jijini Mwanza. Lakini kwenye kikosi cha Yanga ambao wako ugenini, KMC wako nyumbani dhidi ya Yanga. Yanga matarajio ni kuona Djigui Diarra yupo, anaweza mwalimu akaamua kumtumia katika ule mfumo wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wakabaji, watatu washambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja, lakini anaye Kouassi Attohoula Yao alionyesha kiwango bora sana katika mechi dhidi ya Simba pale alipoingia katika kipindi cha pili kutoa nafasi ya Israel Patrick Mwenda ambaye naye anaweza kaanza vile vile, lakini anaweza kaanza Kibwana Shomari, lakini kwa kuwa Kouassi Attohoula Yao amepona hivi karibuni na tayari ameshaonyesha ubora wa hali ya juu, haitashangaza kuona kocha Pedro Gonçalves akimpa tena nafasi ili aendelee kujiimarisha, kwa sababu alikosa mechi nyingi za Yanga hasa msimu uliopita kutokana na majeraha, na hivi karibuni ameanza kurejea mdogo mdogo, na tayari kiwango cha juu alichokionyesha dhidi ya Simba kinaweza kushawishi kwamba Kouassi Attohoula Yao anarudi Kwasi ule mchezaji huyu wa kimataifa kutoka Ivory Coast mwenye ubora wa hali ya juu. Lakini kwa upande wa kushoto anao uwezo wa kuwatumia Mohamed Hussein Tshabalala, lakini vile vile anaye Shadrack Sakaboka alianza katika mechi dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba iliyoisha kwa sare ya 2-2. Lakini anao Ibra Baka, anaye Bakari Nondo Mwamnyeto, anaye beki wa kimataifa kutoka Ghana Frank Assinki, anaye pia anaweza akamwanzisha katika mabeki wawili wakati. Lakini kwenye viungo nako ana utajiri wa kutosha. Yupo Duke Oga Abuya, yupo Mohamed Damaro Kamara, lakini vile vile kwenye eneo hilo la kiungo anaye Salum Abubakar Sure Boy, ni juu yake kuweza kumtumia, anaye Azizi Andabwile. Kwa hiyo kuna Sure Boy, kuna Andabwile, anao wachezaji wa kutosha. Lakini katika eneo hilo akiamua pia anaweza kumtumia Lassine Kouma ambaye anaweza kucheza eneo la kati, lakini pia eneo la juu. Kwenye viungo wa ushambuliaji, katika wale watatu wa ushambuliaji kuna Allan Okello alicheza vizuri katika mechi dhidi ya Simba, Yanga ikipiga mashuti 6 on target dakika 90, Okello akipiga mashuti matatu ya kulenga shabaha katika mechi hiyo. Lakini anaye Maxi Mpia Nzengeli, anaye pia Peodoh Pacome Zouzoua, huku katika washambuliaji vinara yupo Prince Mpumelelo Dube ambaye anaweza akacheza pamoja na Laurindo Depu au mmojawapo katika mtindo huu, manake anaanza mmoja, Depu yuko fiti pia anaweza akatumika. Lakini pia yupo Emmanuel Mwamengo. Kwa hiyo Yanga wana wachezaji wengi hapa, nimetaja tu baadhi, lakini wanao wachezaji wengi waliofiti ambao mwalimu anaweza kaamua kuwatumia katika mchezo leo hii dhidi ya KMC ambao kwenye makaratasi yaonekana kana kwamba ni mwepesi. Lakini KMC nao wako vizuri. Wana golikipa Ismail Mpanki ndiye ambaye hivi karibuni amekuwa akitumika na kocha Imani. Wana Mpanki, wana Evans, wana Hans Masudi Msonga anaweza akawepo, lakini wapo akina Gambo miongoni mwa wale wanaweza kuwepo. Kuna Jumanne Shemvuni yupo Shemvuni, Kenny Ali Mwambungu miongoni mwa wale ambao mwalimu anaweza akawaanzisha, lakini anao akina Chambo, anaye vile vile kuna Juma Sagwe miongoni mwa washambuliaji wake, lakini yumo mchezaji aliyefunga bao pekee wakati anafungwa 4-1 na Yanga. Hapa anazungumzia Darweshi Saliboko miongoni mwa wale ambao wanaweza kupata nafasi ya kucheza na kufanya vizuri. Lakini ana mshambuliaji kinara waliomsajili wakati wa dirisha dogo Uledi, ambaye yeye walimsajili kutoka Transit Camp katika ligi katika Championship akiwa top scorer kwa mabao 11. Wanaye na tayari ameshafunga mabao mawili.
Uledi Adam anaweza akawa miongoni mwa wanaoweza kupata nafasi. Kwa ujumla tu KMC kuna nyota kadhaa ambao hata hivyo watalazimika kufanya kazi ya ziada kupata matokeo mazuri, kwa sababu wanacheza na timu ambayo wao wako kinyume nayo katika kila eneo. Kwenye point Yanga iko juu kileleni, wao wako mkiani na pointi 9, Yanga pointi 48. Kwenye mabao ya kufunga Yanga ndio timu inayoongoza kufunga mabao mengi katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Wao ndio timu iliyofunga mabao machache kuliko timu zote katika Ligi Kuu Tanzania Bara kufikia sasa. Kwenye kuruhusu, Yanga ndio timu iliyoruhusu mabao machache kama tulivyotoka kuona. KMC ndio timu iliyoruhusu mabao mengi kuliko timu zote kama tulivyotoka kuona. Sasa itakuwa vipi kwenye uwanja KMC Complex ambao wote wamekuwa wakiutumia katika mechi zao? Yanga wanajua kuteleza kokote kule, wekundu wa Msimbazi Simba, watani zao wa jadi watapata fursa ya kuweza kupunguza gap baina yao, lakini njia pekee kwao ni kutaka kushinda. Lakini kwa KMC wanajua ushindi ndio njia pekee ya kuanza kuelekea harakati za kujikwamua, kujinusuru kutoka mkiani. Kufungwa tena leo hii dhidi ya Yanga, maana yake wanajiweka katika nafasi ngumu zaidi, kwa sababu baada ya mchezo wa leo zitabaki mechi 9 ili ligi ikamilike. Faraja kwao ni kwamba kati ya timu ambazo walau zimefumania nyavu za Yanga msimu huu zipo 4 tu, wao wamo. Kuna Mtibwa wakati wanatoka sare ya 1-1 na Yanga, kuna Dodoma Jiji wakati wanafungwa 3-1 na Yanga, kuna Simba mnyama wakati anatoka sare ya 2-2 katika mechi iliyopita kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo na Yanga. Lakini wao leo hii wanayo nafasi sasa kuwa kutumia lile bao moja walipata kisaikolojia wakati wanafungwa 4-1, kwamba kumbe wanaweza kufika na kufunga katika mabao machache walionayo. Moja walilifunga dhidi ya Yanga ambayo ndio timu inayoruhusu mabao machache, alifunga Dar es Salaam Boko. Itakuwa vipi leo hii